Naam, tunaendelea kuwepo hapa ndani ya Alasiri Lounge na hivi sasa ndio ule wakati ambapo tulikuwa tukiusubiria kwa hamu kusikiliza juu ya kile ambacho kinatuhusu sana, ambayo ni swala la ugonjwa wa mlipuko wa maambukizi ya macho ama red eyes. Tayari tuko naye hapa Daktari Hassan Hassan kutoka New Vision Specialist Eye Clinic na atatujuza mambo mengi ambayo tunatamani kuyafahamu au kujikinga nayo ili wale ambao hatujapata ugonjwa huu wa red eyes basi tusipate kabisa, na nini hasa ambacho kinasababisha ugonjwa huu kutokea. Karibu sana Dr. Hassan.
Asante sana ndugu mtangazaji, nashukuru kwa utambulisho, nashukuru sana kwa kufika hapa Azam TV.
Kubwa kabisa, mtu anaweza kauliza kwanza, nini hasa ambacho kinasababisha ugonjwa huu wa macho au red eyes?
Asante sana. Ugonjwa huu unasababishwa na vimelea vya virus. Kwa hiyo ni ugonjwa kama ambavyo umeuita jina sahihi kabisa, ni wa mlipuko. Unafahamika kwa wananchi zaidi kama red eye disease, lakini kitaaluma unaitwa epidemic keratoconjunctivitis. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao unakuja katika mfumo wa mlipuko. Unakuwepo muda mwingi kwenye jamii, lakini unajitokeza zaidi katika pale unapokuwa katika hali ya mlipuko, kwamba watu wengi wanaugua kwa wakati mmoja.
Okay. Kwa hiyo hii ni kutokana na kwamba watu wameugua kwa wakati mmoja. Kuna namna hapa katikati tuliona kama vile ulipotea. Yaani unajua kuna ni miaka mingi kidogo watu hawajaugua au kuona mlipuko wa namna hii kama ambavyo tumeshuhudia kwa mwaka huu.
Ni kweli kabisa. Virus wana tabia ya kuambatana sana na misimu katika mwaka.
Okay.
Kwa msimu wa mvua hizi za vuli mara nyingi ndio virus wanakuwa wako active zaidi. Kuna miaka karibu kila mwaka unakuwepo, ila unawezekana ikawa maambukizi yakiwa katika kiwango cha chini, kwa hiyo watu hawauoni, lakini karibu kila mwaka miezi hii ya vuli huwa inajitokeza. Kwa hiyo bila shaka ni haya mabadiliko ya tabia nchi ndio yanapelekea mlipuko huu kwa mara hii umekuwa mkubwa mno, na umeanza kama wiki 4 zaidi ulianzia hapa Dar es Salaam, lakini sasa hivi kuna taarifa kwamba umeshaenea karibu mikoa zaidi ya 17 hapa nchini.
Ndio. Okay.
Kwa hivyo natoka ulivyoanza hizi wiki 4 au 5, Wizara ya Afya kwa kushirikiana na wadau mbalimbali kama sisi tuliokuwa kwenye sekta binafsi, kumekuwa na jitihada kubwa za kuelimisha umma jinsi ya kuweza kujikinga na ugonjwa na vile vile matibabu yake kwa wale ambao wameshapata ugonjwa huu. Kwa pamoja na jitihada hizo zote zilizoendelea, lakini tunaona bado ugonjwa unakwenda unasambaa, unatoka nje ya eneo la kwanza unaendelea ya pili na hivyo. Kwa hivyo panahitajika tuendelee hizi jitihada za kuelimisha umma jinsi ya kujua ugonjwa, dalili zake, jinsi ya kujikinga na jinsi ya matibabu kwa ujumla.
Okay.
Okay. Kwa muktadha huo sasa, elimu imekuwa ikitolewa sana tu na umekuwa ni ugonjwa ambao unajirudia kila wakati fulani unapofika.
Naam. Ndio.
Lakini tulitegemea basi baada ya hapo ungeishia Dar es Salaam tu, ila takriban mikoa yote sasa kuna wanaopata ugonjwa huu. Sababu ni nini?
Sababu zipo nyingi. Mojawapo ni kwamba hawa virus huwa wanakwenda wana tabia zao zinabadilika kila msimu. Kwa hiyo msimu unaokuja mwaka huu unaweza ukawa tofauti na ule wa mwakani. Kwa hiyo inawezekana kirusi cha mida hii au kilichojitokeza miezi hii ya karibuni ni chenye uwezo wa kuenea kwa haraka zaidi. Hali ya mazingira inawezekana ni imefanya kuwa wepesi kwa hilo. Kwa hiyo jitihada nyingi zimeendelea, lakini ugonjwa bado umeendelea kusambaa, na ndio maana hizi jitihada za kuendelea kuelimisha umma inabidi ziendelee.
Okay.
Naam.
Tupitishe kidogo kwenye ugonjwa wenyewe kwa ujumla. Inasemekana dalili zimekuwa tofauti tofauti, nikipata mimi tofauti na atakavyopata mtu mwingine dalili zake, japo zinaweza kuwa zinafanana, lakini zikawa zinapishana zaidi. Mwingine anaweza akawa akaugua siku mbili akapona, mwingine akaugua wiki nzima kupona ikawa ni shida. Mwingine atahisi macho yake yana kama lori la mchanga, mwingine yako na ikoje hii dokta?
Labda Daktari Mponda pia nikukatishe kabla tujakwenda kwenye dalili,
Naam.
ninaupataje huo ugonjwa ili baadaye sasa niweze kujua kwamba dalili zake ndio hizi, yani ninapataje yale maambukizi?
Ndio hiyo. Sawa, ugonjwa huu unajitambulisha kirahisi kwamba unakuwa ni wa mlipuko.
Kwa hivyo unaweza hata ukawa unakumbuka kabisa nilikutana na mtu sehemu fulani au nilifikia sehemu fulani nikaona kuna watu wenye shida kama hiyo. Kwa hivyo kinachotokea ni kwamba kunahitajika ukaribu wa mgonjwa aliokuwa nao na kumpelekea kwa mtu mwingine. Ukaribu wa kwamba maji, machozi hususan matongotongo, hata jasho lilopita karibu na uso. Ikiwa mtu amegusa mikono yake na akaenda kushika baadhi ya maeneo ambayo watu wengine ni rahisi kushika, maeneo kwa mfano vitasa vya milango, maeneo kama meza hizi, viti hivi. Kwa hivyo ni rahisi sana kutoka kwa mtu mmoja kwenda mtu mwingine. Kwa hivyo ni hiyo hali ya kwamba kuna ukaribu wa yule ambaye hajaambukizwa kuwa amekutana na yule mtu mwenye ugonjwa huu, na zaidi ni kupitia mikono, kwamba huyu mgonjwa alishika uso wake, alishika macho yake, alipenga makamasi, alipiga chafya bila kuchukua tahadhari zilizoshauriwa hususan katika muda kama huu, na akaenda shika sehemu nyingine na wewe ukaenda kushika pale.
Okay.
Hiyo ndo sehemu kubwa ya maambukizi kutoka mtu mmoja kwenda mtu mwingine.
Okay.
Okay. Sasa ndo tunakwenda katika zile dalili ambazo Jafari Mponda alikuwa akiziulizia hasa.
Ndio.
Naam. Dalili nyingi ni hizo kwamba kwa wagonjwa walio wengi watakuwa wanalalamika macho yanawauma, ukiwatazama macho ni mekundu, macho yana machozi, macho yamevimba, okay, macho mgonjwa analalamika anashindwa kustahimili mwanga, kwenye mwanga macho yanauma. Kwa hizi ndio dalili kubwa kwamba macho kuwa mekundu, yenye maumivu, yenye kutoa machozi, na kwa wengine inaweza kuwa mbaya zaidi ukakuta ni mpaka na matongotongo kabisa.
Ndio.
Yeah.
Sababu za dalili hizo kuwa tofauti tofauti.
Ni nini hasa?
Miili yetu ni kwamba kuna mfumo madhubuti sana wa kinga. Kwa kuna mfumo wa kinga ambao unaanza kwenye ngozi hizi, ngozi ya mwili au hata kwenye macho, ulimi, moto kuna kinga. Kwa hiyo kinga hizi huwa zinaweza zikapishana kati ya mtu mmoja na mwingine. Na hata huyo huyo mtu mmoja kinga inaweza ikapishana kutoka siku moja kwenda siku nyingine. Kwa hiyo ni mwingiliano wa mambo mengi, umeamkaje, stress zilizokuwa siku hizo, vyote hivi vinachangia kinga zako kwa wakati huo. Kwa hivyo kwa wengine kinga zikiwa ni bora zaidi, ile kiwango cha maambukizi hayakuwa makali hivyo. Kwa hivyo mgonjwa kama yule anaweza akaonyesha dalili ambazo ni hafifu. Na huyu mwingine ambaye kinga ni dhaifu na dozi aliyopata ile ni kubwa, virus walioingia kwa wakati wako kwenye kipindi ambacho wanaweza kuleta mashambulizi zaidi, mgonjwa kama huyu bila shaka ugonjwa utajionyesha katika hali ya kwamba ni mkali wa wastani au hata mkali zaidi katika mazingira haya.
Okay. Kuna ile hali ya kwamba kule mtaani wanasema kwa kuwa mimi nimeshaugua ugonjwa wa red eyes, basi sina nafasi tena ya kuugua kwa mara nyingine.
No.
Kwa hiyo naweza nikakaa hata na mtu ambaye anaugua red eyes.
Hapana, hiyo haliko sahihi sana. Ugonjwa huu kuna kutokea maambukizi ya tena na tena. Na hili umezungumza kitu cha muhimu sana, kiasi kwamba mgonjwa atakapougua kwa mara ya kwanza anatakiwa bado aendelee kuwa na hizo tahadhari, kwa sababu swala la kujirudia tena maambukizi lipo. Yes, kwa hivyo sio sahihi kwamba ukishaugua mara moja huwezi kuugua tena, hapana.
Okay.
Kwa uwezekano wa kuugua tena upo. Kwa hivyo unatakana uendelee kuchukua zile tahadhari hata kama ulishaugua kwa mara ya kwanza.
Okay.
Na
Naam, macho yamekuwa yakivimba na yapo ambayo yanakuwa ni mekundu. Dokta, mimi nimeugua ugonjwa.
Pole bwana, pole sana.
Sawa sawa bwana, eh? Sasa unalikuta jicho linakuwa jekundu, linaanza moja, aidha la upande wa kulia au kushoto, lakini litamsubiria mwenzie kesho tunalo pia.
Na.
Kwa nini basi tusishuhudie macho yote kwa wakati mmoja?
Ya, kama nilivyosema kwamba ina uhusiano wa moja kwa moja wa ukaribu wa hao virus na hiyo eneo ambao wanapenda kushambulia, ambao ni ngozi nyeupe ya mbele ya jicho. Sehemu hiyo ndo wanapenda kushambulia. Kwa hivyo kama mtu ameshika kwenye jicho hilo moja, madhara yataanza kujitokeza kwenye hilo jicho moja. Lakini ni rahisi sana kuhamia jicho la pili kwa ukaribu wa jicho na jicho. Kwa hivyo baada ya muda utakuta kwamba na jicho la pili nalo linaanza kupata madhara.
Okay.
Vizuri.
Kumekuwa na ile hali ya kwamba wengine wanaugua kwa muda mrefu sana, tuseme hata zaidi ya wiki mbili, mwingine baada ya siku mbili tatu unakuta tayari macho yameshakaa sawa na yuko tu vizuri kama kawaida, lakini mwingine ambaye labda inawezekana pia ameugua hata kabla ya yule ambaye amepona bado yuko naye.
Ya, kikubwa ni hicho kwamba dozi ya vile wale virus ulioipata na udhibiti wa kinga yako ya eneo la hilo la mbele ya jicho.
Okay.
Naam.
Ni kwa namna ipi sasa ambavyo tunaweza kujitibu na huu mlipuko wa maambukizi ya macho? Kwa sababu tumepata kusikia huko mtaani mambo ni mengi sana. Sasa hivi tunasikia mtandaoni, mtaani, sijui nawa na maji ya baridi. Maana jana kuna mtu alikuwa ananiambia, Beti, ukipata bwana wewe nawa tu maji ya baridi fasta fasta yale ya barafu utapona. Sijui kuna majani ya chai, kuna mwingine anasema maji ya chumvi na ya vuguvugu unaweka sijui utapona. Nini, ipi ni tiba sahihi ambayo itaweza kumsaidia mtu kuweza kupona na kwa wakati pia?
Naam.
Nashukuru sana kwa swali zuri ambalo ni sehemu muhimu sana ya jinsi gani ya kukabiliana na ugonjwa huu. Kwa sababu ugonjwa huu jinsi watu wengi wanavyoendelea kuugua na bila kupata tiba sahihi ndio tunavyoongeza uwezekano wa wengine kuambukizwa. Kwa hiyo njia sahihi ya kudhibiti na hivyo kupunguza uwezekano kwa watu wengine kuugua ni kwanza kuboresha usafi wa mikono na uso.
Kuboresha usafi wa mikono na uso.
Usafi wa mikono na uso. Kwa hiyo katika kipindi hiki ambacho ugonjwa upo, ni muhimu sana mara kwa mara mtu anawe kwa maji safi na sabuni na maji zaidi bora yawe ya vuguvugu. Na hali kadhalika na uso wako vile vile. Kwa hivyo kinachohitajika ni maji safi, bora zaidi yakiwa ni ya vuguvugu na sabuni. Kunawisha uso vizuri, kona za macho vizuri, ugando ugando wote wa kwenye kope ule uo unasafishika. Kwa hivyo hata yule mtu ambaye yupo kwenye matibabu ya hospitalini, nitakuja kuzungumza matibabu, anatakikana awe makini sana kwenye kutunza usafi wa uso na mikono yake. Hali kadhalika vitu vya karibu na uso, kwa mfano tunatumia muda mwingi tukiwa tumelala masaa karibu 8, wengine japo wengine wakuwa wagumu kulala wanakuwa na masaa 4 au 6, lakini ndakana asipungue 8.
Ndio.
Kwa hivyo muda mwingi upo kitandani, umelala, umejifunika. Kwa hivyo shuka, foronya, nguo za kulalia, hivi ni vitu muhimu sana ambavyo vinatakikana vifuliwe kila siku na vipigwe pasi. Yeah.
Okay.
Kwa sababu vinginevyo hayo maambukizi, hata hiyo swala la wewe kujiambukiza linaweza likawepo sana.
Okay.
Kwa hivyo tunatakikana tuongeze usafi huo wa mikono na uso. Mgonjwa atakapokuwa ameandikiwa zile dawa, kabla hajaweka dawa, awe amenawa mikono yake vizuri na uso vizuri kwa maji ya kutosha na sabuni. Anakausha na kifaa ambacho sio cha kurudia tena, sio mfumo wa taulo, kama ni taulo lakini isiwe ya kurudia tena.
Ndio.
Kwa ni ya kutumika mara moja, itengwe sehemu ambayo watu hawashikishiki tena na mikono yao, inawekwa kwenye maji ya moto na kwa ajili ya kufuliwa.
Okay.
Kwa vifaa hivi ambavyo vina matumizi sana ya karibu na sisi, nimezungumza vifaa vyote vya chumbani.
Ndio, na hapo ndipo ambapo nimepata picha ya maambukizi mengi kutokana na hivi vifaa vya matumizi ya ndani.
Yes, hapo naam sana ya ndani, hususan vya chumbani, kwa sababu muda mwingi uko pale umelala, uko peke yako au umelala na mtu zaidi ya mmoja.
Naam.
Kwa hiyo ni rahisi sana kuambukizana pale.
Okay.
Kwa hiyo huyu mtu aliyekuwa na maambukizi leo hii, kesho vikifuliwa vikatumika vingine visafi, yeye kumwambukiza uwezekano mtu mwingine unapungua sana.
Okay.
Kwa hiyo vitu vya viwe ni ambavyo vitaenda kwenye uso karibu na mwili wetu viwe ni vya matumizi ya mara moja tu.
Okay.
Na kwa hiyo taulo, shuka, foronya na nguo za kulalia ni za kubadilishwa kila siku, kufuliwa na kupigwa pasi.
Sawa. Dawa ya mwenye tatizo hili la macho mekundu. Tumeona katika upande wa hospitali mnapendekeza kutumiwa ile drop, si ndio eh?
Sawa sawa. Naam, naam.
Inatakiwa itumiwe vipi? Kwa watu wangapi?
Sawa sawa. Dawa hile tunapoandika tumemkusudia yule muhusika peke yake. Dawa zile zisitumike zaidi ya mtu mmoja, kwa sababu dawa hizi zipo za aina tofauti tofauti. Ugonjwa huu taarifa inafahamika kwamba virus Hawa hawana dawa ya kuwatibu wale virus moja kwa moja. Kwa hiyo tunatibu zile athari zao, ile uwekundu, ile hali ya kuvimba, ile hali ya kutoa machozi, ile hali ya kushindwa kustahimili mwanga. Kwa hivyo dawa zake zipo na zina ukitibu vile, ile sehemu ambao walikuwa wanaendelea kushambulia ikianza kupata nafuu, mwili nao unawadhibiti wale. Ambayo hicho nacho ni kitu cha msingi sana kifahamike kwamba tunahitaji tuwatibu wagonjwa kwa ufasaha ili wale virus kuanzia kwa yule mtu waanze kudhibitiwa na wasipate fursa ya kwenda kwa mtu mwingine. Kwa hivyo hilo ni la msingi sana kwamba utumiaji wa dawa utatumia zile ulizopewa, kwa usishirikiane na wengine ambao hawajaona na daktari, kwa sababu dawa tunatumia dawa za aina tofauti tofauti kutokana na hali ya ugonjwa ulivyo.
No.
Okay. Kwa ugonjwa huu pamoja na kwamba unaweza kumpata mtoto mpaka mtu mzima, lakini matibabu yake yanatofautiana sana kati ya mtu mmoja na mwingine.
Mm.
Kwa hiyo sio sahihi kutumia dawa ambayo haukuandikiwa wewe.
Okay.
Okay.
Hilo la kwanza. La pili, tunakutana na uzoefu wa tiba nyingi sana kama ulivyoanza kuzungumza.
Mm.
Habari ya maji ya mkaa, habari ya maji ya baharini, habari ya
Ndio.
Majani ya chai.
majani ya chai.
Mm.
Hapana, tiba sahihi ya kwanza ni wa usafi kwa kutumia maji ya vuguvugu na sabuni. Na ya pili ni uone na wataalamu wa macho, madaktari wa macho watakuandikia dawa stahiki kwa hali ulionayo kwa wakati huo.
Mhm.
Okay. Imetolewa angalizo la matibabu ya ugonjwa huu kwa njia ya maziwa ya mama anayenyonyesha.
Naam.
Bila shaka nalo hili umelisikia.
Ndio.
Changamoto ni nini kwa tiba hii?
Hapana. Maziwa yamejaa protini tele. Si hawa virus wanapoanza kushambulia wanawapa fursa vimelea vingine vya bakteria nao vikaanza kushambulia.
Mm.
Na ndio maana ukuta watu wengine wanapata mpaka ile hali kama matongotongo mazito kabisa. Hali kama ile sio athari ya virus peke yao, zaidi ni athari za hao bakteria. Kwa hiyo bakteria, hali yote ambayo kuna bakteria, ukiongeza protini kama ya kwenye maziwa ni kama ndio unaongeza fursa ya wao kuwa na uimara zaidi na kuleta madhara zaidi.
Mm. Cut.
Naam.
Kwa hiyo hata hayo maji hatujakusudia yaingie ndani ya macho. Nao ukiwa umefunga macho vizuri, ili hata hiyo sabuni uweze kupaka vizuri, ni sehemu za nje ya jicho. Kwa hiyo ukiwa umefunga macho vizuri, unanawa vya kutosha, sabuni ya kutosha, kona kona zote za macho na uchafu uchafu wote kwenye kope ule uwe umetoka.
Okay.
Hayo ndio matibabu sahihi.
Yuko mdau anasema ametumia tiba hii ya maziwa ya mama anayenyonyesha na amepona haraka.
Naam. Kupona kama tulivyosema kwamba hawa virus hakuna dawa moja kwa moja ya kuwatibu virus. Tunashughulika zaidi kutibu tunaita secondary infection, ambayo zaidi ni bakteria.
Mm.
Kwa hivyo kwa kweli ukitumia hivyo na ukapona, cha kwanza ni hiyo habari ya kinga yako, okay, kuliko hiyo habari ya maziwa.
Mhm, mhm.
Okay.
Na tunasisitiza watu wapate tiba sahihi ili ugonjwa uweze kudhibitiwa kwa huyo huyo mtu mmoja kabla hajaeneza kwa watu wengine. Tunapotibu hivi hafifu hafifu, ndio sababu ya ugonjwa kuwa unatapakaa, kwa sababu unakuwa hujadhibitiwa.
Kienyeji. Okay.
Okay, sawa. Vipi juu ya kile ambacho wanasema kwamba ukipata ugonjwa huu wewe tumia tu antibiotic
Swali zuri. Antibiotics za sawa, antibiotics zipi sasa? Za mfumo upi? Wa kumeza au okay.
wa kumeza? Mm.
Za kumeza hazina nguvu sawa na za matone. Kwa hivyo na ndio maana watu ambao wameshakuja wakaona tunapofanya matibabu yetu, sehemu kubwa sisi tunatumia dawa za matone kwa sababu athari ipo hapo kwenye nje ya jicho,
No.
Mm.
kwenye ngozi nyeupe ya nje ya jicho. Kwa hiyo hiyo dawa inafikia eneo la kiurahisi zaidi kwa matone kuliko umeze alafu mwili wako uifyonze ile dawa iingie kwenye mfumo wa mzunguko wa damu.
Okay.
Hiyo route ni ndefu sana.
Mhm.
Okay.
Kwa hiyo daktari, tukielekea mwishoni, Jafar, nataka nielewe kitu kimoja, ni kwamba pale ambapo nimegundua kwamba nina dalili za red eyes,
Ndio.
Naam.
nimezipata labda kwa Jafar.
Ndio.
Jafar alikuwa na macho mekundu zaidi ya mimi ambavyo naona hali yangu ilivyo. Kwa hiyo sio kwamba nimemwona Jafar anatumia dawa fulani na mimi niende niichukue hiyo hiyo basi nianze tu kutumia kwa sababu wote tunaumwa aina moja ya maambukizi.
Hapana, sio sahihi.
Mm.
Wananchi wasitumie dawa bila ya kuonwa na wataalamu wa macho, kwa
Mm.
Okay.
sababu Unapougua red eyes haina maana kwamba kuna shida nyingine, huna shida nyingine kwenye hilo jicho. Kwa hiyo ni vyema uone na wataalamu, utapewa dawa sahihi. Ni kweli kwamba dawa kwa walio wengi watatumia dawa zinazofanana, lakini kwa ufasaha ni uone na mtaalamu aweze kuona kwa ufasaha shida yako ni ipi na itatibika vipi.
Okay.
Kwa mlipuko.
Labda vile kuhusu, kwa kuwa ni mlipuko, tuendelee kusisitiza kwamba sehemu kubwa ya kudhibiti huu ni kinga. Ni kinga zaidi. Kwa hivyo kipindi hiki maeneo yote ambapo kuna mkusanyiko wa watu ofisini kama hapa, sehemu zote ambazo watu wanashika mara kwa mara, vitasa hivi, viti vya wageni na nini, vyote viwe vinafutwa na disinfectant, yani vitakasa kama ni sabuni au nini, ambavyo vitaondoa wale virus. Kwa hilo ni la msingi sana.
Okay.
Lingine ni panapotokea mgonjwa amepata, huu ni ugonjwa wa maambukizi, kwa kadri inavyowezekana inatakikana ipunguzwe uwezekano wa kukutana na watu wengine. Kwa hususan ni muhimu sana kwa watoto shuleni wanapopata shida hii, ni vyema wabaki majumbani wakiwa kwenye tiba kuliko kuendelea kuenda shuleni na wazidi kuwaambukiza wengine.
Na wengine, yes.
Hali kadhalika hata kwenye maeneo ya maofisi, kwa kadri inavyowezekana wafanyakazi waruhusiwe kubaki majumbani wakiwa kwenye matibabu kuliko kuja maofisini na wanazidi kuambukiza wengine.
Na kwa msimu ugonjwa huu huwezi kuupata mara mbili.
Hakika.
Ukipona ndio umepona tena. Kwa ufupi tu.
Mara nyingi inakuwa hivyo, ila kuna watu wachache tunaona unaweza ukajirudia, na kwa wengine inawasumbua muda mrefu tu.
Okay. Nakushukuru sana dokta.
Asante.
Shukran sana Dr. Hassan Hassan kutoka New Vision Specialist Eye Clinic. Na hivyo sasa mtazamaji, bila shaka utakuwa umeweza kujifunza au kujua yale machache ambayo unaweza kuyafanya ili kuweza kujikinga usipatwe na ugonjwa wa mlipuko wa maambukizi ya macho, yani red eyes.